Tanzania wote watakwenda kushuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanya vizuri, na wanasemwa kwa sababu wao ni bora.
Umesikiliza vizuri eh?
Yes, nimesikiza vizuri.
Ah, maana tumewasikia vizuri sana na
Mti wenye matunda ndio hiyo kauli ambayo amesimama nayo Ali Shabani Kamwe.
ndio pigwa mawe. Yes, of course Young Africans ni timu bora sana, lakini wameshindwa kutetea ubora wao kwa kukimbia uwanja. Lakini tuachane na habari ya uwanja sababu tushamaliza.
Ole.
Tuje huku kwenye mechi. Je, mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wakati Young Africans wanakwenda kutinga hatua ya fainali ya CAF Confederation, unakumbuka misimu miwili nyuma walitolewa kwenye ngazi ya klabu bingwa kwenye hatua ya pili kama unakumbuka, ya kwanza I mean, baada ile ya awali wakaenda kucheza kwenye hatua ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman wakapoteza kwenye michezo miwili ya wao na Al Hilal Omdurman, wakaangukia kwenye kombe la shirikisho. Then from there Young Africans wakaenda kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa kwenye ngazi ya klabu bingwa. Sasa wanakwenda this time around wanakwenda kukutana na Al Hilal Omdurman, tena wapo kwenye kundi moja. Al Hilal Omdurman hivi sasa tunaweza tukasema kwamba sio ile timu ambayo inatisha sana kwa sababu haipati ile michezo mingi kwa sababu haina ligi ambayo inashiriki, lakini bado pia kumekuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya wonders sana. Just imagine hawana ligi ambayo wanashiriki, lakini wapo kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Inakuonyesha ni namna gani ambavyo hii timu iko very organized na inatambua nini ambacho anahitaji na inafanyaga vizuri sana kwenye mashindano. Kwa hiyo wanakwenda kukutana timu mbili ambazo Young Africans ni mara yake ya pili baada ya miaka 25 kupita kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Hilal Omdurman ni timu ambayo tunaiona consistently imekuwa ikifanya hivyo kufuzu hatua ya makundi mara kwa mara. Wanakwenda kukutana timu mbili ambazo yes, kwa hivi sasa unaweza ukawa unaijaji Al Hilal kutokana na aina ligi ambayo inashiriki, lakini bado kuna wachezaji ambao wanaweza kwenda kufanya wonders kwenye huo mchezo, na haitakuwa mechi nyepesi. Na ukiangalia matokeo ya Young Africans ya yes kwenye ligi ya mabingwa, nafahamu kwenye michezo miwili minne ya klabu bingwa kwenda kuwania kufuzu hatua ya makundi alicheza na Vitalo, unakumbuka, wakaibuka na aggregate ya goli 10, si ndio? Wakaenda kucheza na CBE kutoka Ethiopia wakaibuka na ushindi goli 1 ugenini, wakaja kushinda goli 4 nyumbani, si ndio? Ilikuwa 4-6. Walikuja washinda goli 6, maana yake wamefunga goli 17 pasipo kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo unaweza kuona current numbers za Young Africans kwenye ligi ya mabingwa msimu huu ni nzuri ukicompare na hizi za ligi kuu. So kama atamishele performance ya ligi ya mabingwa kwenye michezo ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, kuna namna ambavyo Al Hilal watakwenda kukutana na testi tofauti kutoka kwa Young Africans. Na Young Africans watakuwa nyumbani, si ndio? Na siku zote tunaamini ili ujiwekee katika mazingira mazuri ya kwenda kusonga mbele, lazima una garantia kupata alama 9 za nyumbani kwanza. Then from there unaweza kutafuta sare ugenini na ukapata nafasi ya kwenda kusonga mbele. So ni mchezo muhimu kwa Young Africans kwa sababu wanacheza kwenye uwanja nyumbani, wanatakiwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, uwanja wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha wanapata alama 3 ili kuweka urahisi na mazingira rafiki ya wao kwenda kufuzu kwenye hatua ya robo finali na finali na hata na kuchukua ubingwa kabisa.